Awalan alkitab. Sasa anatupa dalili ya kuonesha kuwa hadithi za Mtume sala salam ni hoja. Yani hii dalili kwenye Qurani inathibitisha ya kuwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaposema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaingia aina zote tatu, sawa eh? Qaul, fi'l na iqrar. Tumefahamiana eh? Maneno yake, kitendo chake, iqrari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukubali kwake kwa jambo fulani limefanyika kwenye zama zake. Dalla alkitaba ala anna ma yantiqu bihi nabi sallallahu alaihi wasallam ala wajhi at-tashri' mabnahu alwahyi. Kwanza Qur'ani imetamka wazi kabisa kwenye surati Najm aya ya 3 na ya 4 kuwa anachokitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaamrisha watu na kuwakataza, huo ni wahi. Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio, yeye ni maasum. In huwa illa wahyun yuha.